Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara nyingi tumekuwa tukiambiwa kwamba ndoa ni baraka, ndoa inaleta amani katika familia, ndoa ni chanzo cha mafanikio kwa vijana wengi wale ambao wanakuwa wameamua kuyaaga maisha ya ubachela na kuweza kuingia katika maisha ya ndoa. Na hata katika vitabu vya dini tofauti tofauti tumeambiwa kwamba ndoa ni nusu ya dini, lakini pia tukafahamishwa utawaacha wazazi wako na kuweza kuambatana na mwenza wako ili kuweza kuanzisha maisha mapya yenye amani na baraka tele. Unapomwona mwenzako ameingia katika maisha ya ndoa, unapaswa umuombe heri kwa sababu ndoa ina mambo mengi sana. Sasa usiku wa leo, Sara Muitalia, Sara Masai amewaacha wazazi wake kule nchini Italia na kuambatana na Makonde wa kule mkoani Mtwara, Bwana Rajab Abdul Khani almaarufu kama Harmonize, na kuanza kuanzisha maisha mapya ya ndoa. Rasmi Sara na Harmonize wamekuwa mke na mume, not mchumba. Kama ambavyo tulikuwa tunafahamu, wawili hawa walivishana pete mwanzoni mwa mwaka huu 2019. Sasa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019 wamekuwa mwili mmoja, wameamua kuoana. Ni kitu ambacho kitashangaza watu wengi, lakini ni taarifa ambazo zimetufikia na tukasema si mbaya kuweza kuhabarisha wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu uweze kuelewa kwamba kinachoendelea sasa hivi Mlimani City ni kwamba Harmonize na Sara wameamua kufunga ndoa. Ah, jamani, pongezi kwao hadi raha. Unajua siku zote wanasema kwamba unapomwombea mwenzako heri, basi nawe Mwenyezi Mungu atakupa heri, na unapomwombea mwenzako mabaya, basi nawe mabaya kabla hajaenda kwake yataanzia kwako. Hongera sana Bwana Bisara, hongera sana Bwana Harmonize, Mr and Mrs Rajab. Ah, jamani. Harmonize ameamua kuaga ukapela, ameamua kuwa mume wa Sara rasmi, ameamua kumwoa mchumba wake ambaye kama ambavyo unafahamu toka mwaka juzi waliingia katika mahusiano. Maneno mengi sana yalisemwa. Nakumbuka kwa mwaka 2017 toka alipoingia katika mahusiano yale zilianza story kwamba Sara haendani na Harmonize, Harmonize kwa Sara amefuata pesa, Sara sijui ana pua moja. Kila mtu amekuwa akizungumza kile ambacho anakiona, lakini wanasema uzuri na ubaya wa mtu anaujua yule ambaye yuko naye katika maisha yake. Unajua ni nadra sana kuifikiria akili ya mtu muda mwingine kwamba anakwambia Sara mbaya, Sara ana pua moja, Sara sijui ana kalio moja, afu aliyekuwa hata uwazi kama utakuja kuwa na mahusiano naye, unajua. Kwa hiyo amekuwa akisemwa sana huyu dada, lakini heshima ambayo amempa Harmonize inaenda kufunga baadhi ya midomo ya watu ambao walikuwa wakisema kwamba Sara ana pua moja, Sara hafanani kuwa mke wa Harmonize, Harmonize yupo kwa Sara kwa ajili ya kumchuna Harmonize, yani kila mtu alikuwa akisema lake. Sasa hatimaye Harmonize ameamua kufunga midomo ya watu na kuamua kumuoa kabisa. Alipomvisha pete mwanzoni mwa mwaka huu, maneno yalikuwa mengi sana, kila mtu anasema lake kwamba pete wapi hiyo? Kuna pete hapo. Subiri ni muone. Makonde mjanja, Makonde anatafuta pesa. So kila mtu anazungumza lake kwamba Harmonize amemvisha Sara pete ili aweze kutengeneza maisha yake, aweze kutengeneza pesa. Lakini sasa kumbe alikuwa anamaanisha Harmonize ameonekana ni kijana mwenye upendo sana kwa Sara na hatimaye ameamua kumuoa. Ni ndoa ambayo watu wengi najua mnashangaa mbona imekuwa ghafla kiasi hicho. Kuna baadhi ya watu ambao hawapendi sana maisha yao yawe in public kila saa, yani tu kwa sababu Harmonize ni msanii, basi kila ambacho anakifanya kikawe kinakuwa public. Kuna muda mwingine wanaona haiwezekani, hapana, sio kila saa tufanye hivi tufanye hivi, umeona? Kwa hiyo walichoamua kukifanya, wameamua kufanya private, na hata katika taratibu za ndoa kama ambavyo unafahamu imekuwa ni kimya kweli. Hatimaye tumeanza kuona kadi za harusi ambayo sherehe itafanyika kesho pale katika ukumbi wa Serena, na usiku wa leo ndoa imefungwa pale Mlimani City. Sasa hichi kitu da, watu wengi sana wameshangaa inakuaje kadi kama ambavyo unaiona kadi imeandikwa Rajab and Sara.
Tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019, ambao ni siku ya leo, siku ya Ijumaa, pale Mlimani City usiku wa leo kimetokea kitu kama hicho. Pongezi kwa wawili hawa kuamua kufunga ndoa. Tunawatakia kila laheri katika maisha mapya ambayo wanaenda kuyaanza. Na kama unakumbuka, kama ulipita katika Insta story ya Harmonize, aliweza kuandika starting new life soon, starting new life soon, kwamba naenda kuanza maisha mapya hivi karibuni. Akaenda mbali zaidi akasema can't wait, kwamba kama vile aamini, kama vile yani anashindwa kusubiri kwa shauku alionayo. Kumbe alikuwa akimaanisha kwamba anaenda kuanza maisha mapya ya ndoa. Maisha ya ndoa wana ni maisha yenye mitikasi mingi sana. Kwa watu ambao wako ndani ya ndoa wanafahamu is ups and down hazikosi katika maisha ya ndoa. Huyu anaichi, unajua mnakutana, kila mtu ana tabia yake, kila mtu amelelewa katika mazingira yake. Kwa pale mnapokutana ili muweze kutengeneza familia bora, ni lazima mmoja aweze kuwa muelewa sana kuzidi mwingine. Mkijifanya wote wajuaji, mtaweza kuvunja ndoa yenu haraka. So tunawatakia kila la heri. Lakini sasa kwa haraka haraka na kufikiria ni jambo ambalo kama linataka kutuletea ukakasi fulani hivi, nani ambaye kati yao ameamua kubadili dini? Ni swali ambalo najua hata wewe pia unajiuliza. Lakini inasemekana na kilichotokea, imefungwa ndoa ya kiserikali ili kila mtu aweze kubaki katika dini yake. Kama ambavyo unafahamu, Bwana Rajab Harmonize mwenyewe ni Muislam kabisa, na hata ukifuatilia katika ngoma yake Never Give Up anakuambia baba yake alikuwa ni ustaz kabisa, mwalimu wa madrasa ambaye anaenda pale madrasa anatufundisha Qur'ani. Kwa hiyo mama yake pia ni Muislamu mzuri kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amezaliwa katika familia ya Kiislamu, na ndio maana unasikia jina lake anaitwa Rajab. Lakini pia Sara ni Mkristo. Ni dini mbili tofauti. Hatujawahi kusikia kama vile Sara ataamua kubadili dini akawa Muislamu hata siku moja. Toka katika mahusiano yao yameanza mwaka juzi mpaka hapa ambapo wameamua kufunga ndoa. Kwa hiyo ni swali ambalo limekuwa likituchanganya watu wengi kwamba ni nani ambaye ataweza kubadili dini, lakini hatimaye wameona bora wafunge ndoa ya kiserikali, ndoa ya bomani, wao tu inaitwa hivyo, kwamba mimi kama Harmonize nitaenda msikitini kuabudu, wewe utaendelea tu kuwa mke wangu. Mimi kama Sara nitaenda kanisani kuabudu, wewe utaendelea kuwa mume wangu. Tukija kifamilia ni mke na mume, lakini kiitikadi kila mtu ataendelea kubaki na imani yake, kila mtu ataendelea kubaki na dini yake. Kwa hiyo ni swali ambalo limekuwa watu wengi wanajiuliza sana, lakini hatimaye utata umemalizika katika hilo. Wameamua kufunga ndoa ya kiserikali, so kila mtu ameamua kubaki na dini yake. Sara hajataka kuwa Muislamu, lakini mara nyingi wanasema wanawake ndio wanawafuata wanaume, lakini hata kunakuta kuna muda mwingine mwanaume anasilimu, anamfuata, anabadilisha dini, anakuwa Mkristo, anamfuata mwanaume mwanamke, au mwanamke anamfuata mwanaume. Imekuwa ni kawaida sana kuona vitu kama hivyo vinatokea, na watu wanatarajia hata kwa Tanasha ataweza kumfuata Diamond, kwa sababu Diamond amesema yeye hawezi kufunga ndoa ya kiserikali. Kama mwanamke anampenda, basi mwanamke ndiye atakayebadilisha dini na kuamua kuwa Muislamu. Kwa hiyo kwa Harmonize, Sara ni kama vile yeye amegoma, au ni makubaliano yao tu ambao wamejiwekea, wakaona bora wafunge ndoa ya kiserikali. Lakini sasa katika ndoa hii pia kuna kama baadhi ya mambo ambavyo yamekuwa tofauti, kwa sababu wameamua kuifanya kisiri, na kinachoendelea Mlimani City, Harmonize hajaalika watu wa WCB. Unaona kinachoendelea kweli hivi, ina maana ndo wameamua kuwekeana chuki mpaka imekuwa hivi. Jamani, da. Hehe, maisha bwana, maisha yako kasi kiasi hicho. Walivyokuwa watu wanapendana, wanasafiri pamoja, wakivaa suti, Harmonize na Diamond wanavaa suti pamoja. Leo hii kweli Diamond anashindwa kuhudhuria kwenye harusi ya Harmonize, na si kwamba Diamond ameshindwa kwa sababu labda ametaka yeye, lakini hajaalikwa. Kama ambavyo watu walikuwa wanafuatilia kwamba hawajaalikwa katika baby shower ya Diamond and Tanasha, Harmonize hajaalikwa, ndivyo ambavyo imetokea kwa Diamond Platnumz, hajaalikwa katika harusi ya Harmonize. Na kama ambavyo unafahamu, Harmonize Diamond yupo kule nchini Benin. Kwa hiyo hichi kinachoendelea hapa ni kama vile kinaleta ukakasi. Iko kule nchini German, kuna baadhi ya show ambazo zitafanyika. Sasa haya mambo jamani, jamani, lakini Harmonize si angesubiri kaka yake akarudi? Mbona afanya mambo ya hivi, lakini kutushtusha tu sisi usiku usiku na ndoa yake. Basi Diamond hayupo, mama Diamond yupo pale nyumbani Madale, Esma yupo, Ankorali yupo, Juma Lokole yupo. Si wangeenda hata jamani kushuhudia hiyo ndoa? Mbona Harmonize amekuwa mchoyo hivi? Kuna Mbosso, Kuna Lavalava, kuna Rayvanny, kuna mke wa Rayvanny, watu wote crew nzima, kina Likard Momo, sijui kina nani, ameshindwa hata kuwaalika. Hata mke wa Babu Tale kweli, hata mke wa Mkubwa Fella. Unaambiwa yani wale watu ambao wanahusiana Wasafi wote hawajafika ukumbini, hawajakanyaga, hawajapewa kadi. Labda tuone kesho pale Serena kama wataweza kuwepo, kwa sababu leo ilikuwa ni ndoa, sherehe yenyewe kubwa, reception inaenda kufanyika pale kesho Serena Hotel. Mambo ni moto, nakwambia mimi nitakuwepo mapema na kamera zetu na mic kwenda kukusogezea udambu udambu wote. Harmonize ameamua kufunga ndoa jamani. Mi mpaka jamani nimekuwa happy kwa sababu unapoona mtu anafanya jambo kubwa kama hili ni jambo la kumpongeza, ni jambo la busara. Na ukifuatilia katika mahusiano ya Harmonize amekuwa ni mtu fulani ambaye yani si mtu ambaye ana skendo sana za wanawake. Alivyoanza muziki tukatambulishwa mpenzi wake alikuwa ni Wolper. Alikaa na Wolper mpaka alipoamua kuachana na Wolper, akahamia kwa Sara. Na hata Wolper aliumia sana Harmonize alivyohamia kwa Sara. Sasa amekaa na Sara. Hapo katikati kuna baadhi ya stories zilitoka kwamba kuna mdada ambaye amezaa naye, lakini hakuwahi kujitokeza yule mdada. Ikasemekana kwamba yule dada amepewa pesa na Harmonize asiwezi kujitokeza hadharani, akae tu kimya, atakuwa anamhudumia mtoto wake kila kitu. Lakini sasa kama ingekuwa wapo watu wengi basi tungekuwa tumeshasikia huyu na huyu, lakini Harmonize amekuwa mtulivu sana katika mahusiano yake, amekuwa mtu fulani ambaye anamheshimu sana Sara. Sara amekuwa anapigwa vita sana na baadhi ya ndugu zangu wa Tanzania kumtukana kule Instagram. Huyu anasema ana pua moja, huyu anasema ana kalio moja, huyu anasema afanani. Mara kuna kipindi wakasema ametoka na Mwarabu Fighter. Kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini heshima ambayo Harmonize ameendelea kumpa Sara ni heshima ambayo wanaume wengi sana wanapaswa kuwapa wanawake ambao wanakuwa wana ndoto nao. Unajua vile ambavyo watu walikuwa wakimwattack, wakimtukana sana, Harmonize angekuwa kama mwanaume mwingine pia, alafu angekuwa anamchukulia poa, lakini Harmonize mpaka alienda kuimba kwenye ule wimbo kwamba najua wapo waliosema kwamba ninatoka na Masai, sijui mzungu wangu ni Masai, tena ameduna Mwarabu Fighter, wengine wakathibitisha hadharani, lakini kiukweli mimi ndo kwanza nishapenda. Anakwambia ni aking'oki kisiki, sijui kina kinene ni nini, maneno yake ambayo aliyazungumza katika ile ngoma, na akasema kwamba kama ingekuwa yani wambea wale ambao wanamchamba mke wake, kama walikuwa wamekosa kazi ni bora tu angetafuta kazi, kwa sababu amekufa ameoza, haoni asikii kabisa. Yani Sara ndo mwanamke ambaye anampenda, na ni kweli Harmonize amekuwa akionyesha mapenzi makubwa sana kwa Sara, anampenda mno. Watu wengine kwa wanasema ni kwa sababu Sara ana pesa. Unajua Sara ana mkwanja mrefu sana, lakini kama angekuwa na pesa angekaa naye tu hivyo katika uchumba, mwisho siku angekuja akamwacha. Lakini mpaka kufikia hatua leo hii kufunga ndoa, basi ni mtu ambaye anampenda sana, anampenda, anamthamini, anamheshimu, anamjali pia. Kwa hiyo congratulations kwao, tunawaombea kila la heri katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu awasimamie, awaongoze vyema katika maisha mapya ya ndoa ambao wameenda kuyaanza usiku wa leo. Lakini pia hichi kitendo cha kutokualika WCB pia kama kimetushangaza hivi. Wacha tuone kesho katika ile sherehe yake ambayo itafanyika pale Serena Hotel, tuone itakuwaje. Labda anaweza akawaalika familia ya Diamond Platnumz, tutaona kitakachoendelea. Lakini tunaambiwa tayari familia ya Sara imeshatoka kule nchini Italy, imekuja. Familia ya Harmonize imetoka pale mkoani Mtwara, wapo wote Dar es Salaam, na ndicho kinachoendelea usiku huu. Alafu kesho itakuwa ni ile sherehe ya ndugu jamaa na marafiki ambao Harmonize amewaalika, na inasemekana ni upande wake tu, bado inasemekana WCB hajawaalika kabisa. Mimi na imani hata kama Harmonize anaondoka WCB, lakini si sababu ya kufanya watu wasiweze kushiriki katika harusi yake. Itakuwa ni kitendo cha kinyama kabisa, kwa sababu mbali tu na mtu labda umeamua kutoka kwao, lakini kuna yale mema makubwa ambayo amekufanyia. So kurudisha fadhila si mpaka umpe mtu pesa, hata ile kumfanya kuwa miongoni mwa watu ambao unawathamini na kuwaheshimu ni zaidi ya fadhila. Kwa hiyo kama endapo tutawaona crew ya WCB, basi itakuwa ni jambo la heri. Lakini taarifa ndo hiyo, Harmonize na Sara wameamua kuwa Mr and Mrs Harmonize, Mr and Mrs Rajab Abdul Ghani. Da, hongera sana kwao, ni jambo kubwa sana. Ndoa asikwambie mtu si kitu cha lele mama. Ndoa da, kwanza unapoingia katika ndoa ukubali vyote ambavyo utakutana navyo. Unapoingia katika ndoa ukubali kwamba nimeamua kuwa mke wa mtu, nimeamua kuwa mume wa mtu.
Yale mambo nilikuwa nayafanya huku katika ubachelor, sijui nitarudi nyumbani usiku wa manane nitafanya hivi, hapana, yatapungua. Lakini kwa Harmonize kama ambavyo unajua ni msanii na Sara amekubali mazingira yake, msanii kuperform mausiku kwenye mashow ni kitu cha kawaida sana. So Sara na Imani atakuwa amekubaliana na yote, lakini sisi tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awasimamie katika ndoa yao. Kadi kama ambavyo umeiona imeandika Rajab and Sara usiku wao huo leo wamefunga ndoa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2019 siku ya Ijumaa, na kesho tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2019 siku ya Jumamosi, basi itakuwa ni reception party yao ambayo itafanyika pale Serena Hotel. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila la heri, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu ndoa yao ikadumu, awapatie watoto warembo kabisa na mahandsome wa kutosha wenye akili na baraka tele. Hiyo ndio story ambayo nilikuwa nimekusogezea. Shukrani sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.